Mimi nimewahi kuwa kwenye mahusiano na dada mmoja hivi,
Eh. Mm.
na baadaye nimekaa naye muda mrefu.
Mm.
Baadaye moja kati ya marafiki zangu wakubwa
Mm.
naye pia akaanza kumdeti yule binti.
Oh. Hiyo ni tatizo hilo.
Unanielewa? Rafiki yangu mkubwa ambaye tunazungumza habari za maisha, nyumbani kwetu wanamfahamu, nyumbani kwao wananifahamu, na wote wanafahamu haya mahusiano ya kwangu na haya ya kwake sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Na saizi amemuoa hivi tunavyozungumza mimi na wewe,
Kama kamuoa basi.
Kamuoa
amemuoa yule binti ambaye
Wewe ulikuwa unamchezea.
again, huyu ni rafiki yangu
wa karibu.
Sawa.
ambaye nyumbani kwetu wanamfahamu,
Eh.
Ndio.
nyumbani kwao wananifahamu.
Eh.
Nimeanza kumdeti huyu binti ambaye alikuwa anamuita shemeji.
Eh.
Ndio.
Baadaye na nimedeti naye kwa muda kaingia, kaanza kumdeti, kamuoa.
Yeye kaenda kaoa.
Juzi nimekutana naye, sasa nisikuone unafanya kitu chochote.
Apiga mikwala.
Kamuona unamchezea mtoto wa
Amefunga.
Sasa akasema kiongozi,
Bwana. Wa mimi.
yani mimi ndiye niliyemtambulisha kwa mara ya kwanza kwamba huyu ni shemeji yako.
aliona unafaidi.
Mimi ndiye niliyemtambulisha.
Eh.
Huyo muuaji huyo.
Kaja kamdeti huyu mtu wiki iliyopita, kamuoa, afu kanifuata, asa kiongozi,
Kaa mbali.
mimi hapa ndo nimeweka roho yangu.
Jamani, kwa mpenzi wangu,
Urafiki hapo ushaisha.
Kwa wewe unajua watu wengi wanafanya makosa ya kuoa wapenzi wa watu.
kwa lazizi wangu, wekaje roho. Eh. Eh.
Hakikisha unayemuoa ni mpenzi wako. Hatusemi kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano, hapana.
Yeah.
Lakini ukikaa naye chini unamuona ni mpenzi wako, ndoa zinakuwa ngumu kwa sababu watu wengi wanaoa wapenzi wa watu.
Wanaoa wapenzi wa watu.
Wasafi Festival 2024.
Cha, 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 cha. Kazi ipo.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.